Vinani mazoezi.
Sawa, wewe hapo blaza, wewe unanishauri nini?
Mimi nachotaka nikwambie,
Unanishauri nini hapo? Kwa sababu mimi mpaka nime plan hiyo kitu nikasema kabla mzee sijamkamilishia inabidi niende kwa blaza yangu pale anko anipe ushauri mzuri kwamba mimi nikitaka kuingia jeshi yani na jeshi yani tayari yani nakubaliwa niingie jeshi.
sema sasa tatizo ni moja. Unajua kuna watu unajua wana roho mbaya sana.
Mm.
Yaani mtu kabla hajakusaidia lazima akujue kiundani.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini kuna watu wengine sio wanataka kukusaidia, wanataka kukukashifu.
Mm.
Kwa sababu mimi nikikuangalia wewe, mimi nakujua vizuri.
Mm.
Nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini. Sawa?
Mm.
Hauna vigezo hata vya kuwa mgambo. Sasa nashangaa unaponiambia eti kuna mtu amekuunganisha uende jeshini. Yaani huyo alikuwa anataka kudhihaki, ila wewe hujajua. Hujajua wewe, labda nikwambie tu ukweli. Kwanza hauna vigezo vya kuwa mwanajeshi.
Mimi
Wewe hapa mimi nakwambia, sababu mimi hapa ni mtu ambaye unaniamini. Na ndio maana kuja kuniomba ushauri, na mimi nakupa ushauri standard kabisa. Unapoteza muda. Mwanajeshi hawezi kuwa mfupi kama wewe. Mwanajeshi hawezi kuwa na pua kama yako. Wanajeshi wana pua zao. Sio, umeelewa? Hiyo pua kama pato ranking huwezi kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi kingine kabisa, sawa? Kwanza kwenye maisha tu ya mtaani hivi lazima awe ana aso. Yaani usizanie mtu anaweza akawa ametoka hapa mayai mayai akaenda jeshini ndo akaenda kukomaa kule. Hata mtaani kwenyewe wale wanakuaga sio poa. Yaani wanakuaga ni watu wakakamavu wazalendo.
hapo yani umesikia blaza?
Sasa wewe subiri msubiri.
Ah, yani umeona blaza, mimi nimekwambia ni shauri.
Sasa mimi ndo nakwambia sasa huko unakoenda.
Nahitaji ushauri. Eh.
Sawa, huko unakoenda. Kwanza huwezi kwenda. Mimi najua huwezi kwenda kwa sababu kwanza hauna vigezo vya kwenda jeshini. Wewe jeshini huendi kabisa na hakuna mtu mwanajeshi yote hata kupokea wewe. Yaani kama ukienda kule unajua wale wana mitihani yao fulani hivi, unaweza ukaenda wakakwambia zungukeni uwanja wa Taifa huko. Toa toa toa, hata uwe na pumzi lakini naona yule tunampeleka wapi? Tupilia mbali. Una vigezo. Mwanajeshi at least hata uwe na futi 5 na nchi kadhaa kwa futi 6. Umekula gwanda kweli imependeza. Sasa gwanda inakaa hapa. Gwanda unaianika inaishia hivi. Kweli mwanajeshi anapata gwanda hii kipimo kama hivi, si unazalilisha gwanda wewe? Unaijua gwanda ile thamani yake? Wewe kwanza unaona inavotisha. Ile gwanda kwanza mtu tu akivaa pale unamuogopa. Wewe uje kuvaa wewe, mimi kwanza wewe sikuogopi ukivaa hata ile gwanda.
Nisikilize poa basi. Sikilize. Ah, poa. Fresh blaza.
Nakupiga kweli kweli.
Ah, fresh blaza. Nisikilize sasa blaza. Mimi nimekuja kwako kama wewe ni mtu ambaye una akili timamu, unaweza kunipa ushauri mimi kwenye kazi ambayo naenda kuitumikia nchi sasa. Au vipi?
Nchi gani?
Wewe kumbe nchi hii.
Wewe utumikia nchi gani? Nchi hiyo labda mimi nisiwepo kwenye hiyo nchi. Yaani kwenye nchi wewe ndio uwe mlinzi wangu.
Eh.
Wewe huwezi kuwa mwanajeshi ukanilinda mimi. Wewe huwezi. Wewe huwezi.
Ah, unataka mimi niwe nani?
Wewe mwanajeshi wewe.
Mgambo au niwe nani?
Yaani wewe hata ugambo ufa. Wewe unajua mgambo mwenyewe usimchukulie poa.
Basi fresh, mimi hapa nikiingia kwenye hicho kitengo, tena mtu wa kwanza kabisa naanza na wewe.
Unaanza kufanya?
Yaani naanza na wewe yani kuzicheza, ninaanza na wewe yani kuzispa. Kwa sababu wewe fikra zako potofu. Nakwambia mimi nimepata kazi nzuri, nakupa nani unipe ushauri, unaanza kunikejeli, mara mfupi, mara nini. Haina noma brother. Mimi nashukuru sana kwa matusi yako.
Haya. Wewe sio mfupi. Wewe sio mfupi.
Lakini nikilivaa lile gwanda, wewe lazima nikushurutishe.
Yaani wewe hata uvae lile gwanda, sikia, hata uvae lile gwanda, uvae nini?
Lazima nikushurutishe wewe. Eh. Eh.
Kwanza kabisa na I swear huwezi kunitisha.
Eh.
Yaani na ukija kusema eti kwa sababu wewe ndio umetoka zako huko umevaa lile gwanda na kupiga, na kwanza huwezi kufika huko. Yaani gwanda lile upate. Yaani lile gwanda usizanie waliovaa wale wajinga. Wale ni wajanja, ndio maana hauruhusiwi kuvaa mtu tu mbugira mbugira.
I don't know. Sawa. Sawa brother.
Shizi wewe.
Mimi nikuache kwako kuwa na amani, lakini nikiwa katika kile kitengo nitakufurahisha.
Wewe unachukulia nini? Yaani nakwambia hivi, na serikali kama ndio inakuchukua wewe unakuwa mwanajeshi wewe. Wewe. Serikali yenyewe inainunia. Chizi wewe.